Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, mchezo ambao ulikuwa unakamilisha mzunguko wa 19 wa michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara. Ulikuwa ni mchezo wa KMC dhidi ya IHEFU Sports Club. Mchezo huo IHEFU Sports Club wao ndio walikuwa wako nyumbani wakiwakaribisha KMC Football Club, na mchezo huo umemalizika kwa IHEFU Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Na goli hilo ni KMC wenyewe waliweza kujifunga dakika ya 17. Ismail Gambo aliweza kujifunga goli hilo kupitia pressure ambayo aliipeleka IHEFU Sports Club katika goli la KMC. Sasa kama ilivyo kawaida, michezo ya ligi kuu Tanzania bara ambapo inakuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa ligi kuu Tanzania bara huo unakuja kama ilivyo kawaida. Na huu ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo 19 ya ligi kuu Tanzania bara ya timu zote 16 ambazo zinashiriki msimu huu wa 2022 2023 kuwa tayari imeshakamilisha michezo yote 19. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 50. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 44. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 40. Nafasi ya nne inashikwa na Singida Big Stars, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 37. Nafasi ya tano ni Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 26. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 24. Nafasi ya saba ni Geita Gold Football Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 24. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 24. Nafasi ya tisa ni KMC, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 22. Nafasi ya 10 ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji Football Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 21. Nafasi ya 13 ni IHEFU Sports Club, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 20. Nafasi ya 14 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 16 na ya mwisho ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 19 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo 19 ya kila timu ambayo inashiriki michuano hii ya ligi kuu msimu huu kuwa tayari imeshakamilika. Tunatarajia kuangalia michezo mingine ambayo itakuwa inaendelea katika mzunguko huu wa pili, michezo ya 20 na kuendelea paka 30 kwa timu ambazo bado hazijapata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kuna timu za ligi kuu ambazo zipo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Timu ya kwanza ni Young Africans, ya pili Simba Sports Club, ya tatu Azam Football Club, ya nne ni Singida Big Star na ya tano ni Namungo Football Club. Hizo ni timu tano ambazo zenyewe zitakuwa hazishiriki kwa saizi. Michuano ya ligi kuu Tanzania bara itakuwa imesimama kwa muda kidogo kwa timu hizo, kwa sababu zitakuwa na kibarua kizito cha Kombe la Mapinduzi msimu wa 2023. Kwa hiyo tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara kwa timu ambazo zitaendelea na raundi nyingine kwa ajili ya kukamilisha michuano ya ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa 2022 2023. IHEFU Sports Club wanaendelea kujiweka nafasi nzuri kwa kuendelea kuokota alama katika michezo ambayo wanakuwa wanacheza. Maoni yako ni yapi juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambao mpaka hivi sasa ni mzunguko wa 19, michezo 19 ya kila timu ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara? Maoni yako ni yapi juu ya msimamo huo, na maoni yako ni yapi juu ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara mpaka hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo. Hii ni Mwamba 5.